Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo? Leo nataka nianze kwa kuhadithia kitu kimoja hivi. Kama utakumbuka, kama miezi 5 au 6 iliyopita tulisitisha kufanya kipindi hiki kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Na moja kati ya sababu hizo ni cheda. Mimi na mwanangu tulikuwa kama tunajisachi sana hivi na nyinyi mlikuwa mnapata burudani ya uhakika. Lakini badala yake sisi tulikuwa tunajisachi zaidi na nyinyi mnapata burudani, alafu sisi mfuko wetu unakonda, knowledge yenu inanenepa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekaa sawa sawa sasa, tunaenda wote sawa sawa kabisa. Na kwa kuendelea kwenda sawa huko kuna kufanya wewe ulipie kiasi kidogo cha pesa kusikiliza mazungumzo yetu kwenye podcast. Na sidhani kama hiyo itakuwa kesi, kwa sababu najua unafanya kazi ili utumie, na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kutumia ni kwenye SalamaNa. Karibu, mimi ndo Salama mwenyewe, na leo nakukaribisha kwenye SalamaNa Christina Shusho. Mzima, unajisikiaje na hali?
Mzima, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Kiukweli kabisa mimi ni shabiki yako.
Wow.
Yes, I am. Siwezi kusema kwamba najua kila wimbo wako, lakini najua kwamba una hit song nyingi sana.
Mhm.
Na katika hizo hit song mimi nazifahamu.
Wow. Wow.
Oh yeah.
Nashukuru.
Mungu amekubariki na kipaji na tuendelee kumshukuru sana. Hallelujah.
Amen.
Ushawahi kujificha hivi kama unataka kwenda sehemu, kujificha hivi ili watu wasikujue kwamba ni wewe?
Mm. Mhm. Mara nyingi. Mara nyingi.
Kama sehemu gani?
Yaani mpaka siwezi kusema mara nyingi. Yeah, mara nyingi kwa sababu mimi ni aina fulani ya mtu sipendi zile attention nyingi. Napenda kuwa mimi na watu wanayemuona wanayemtarajia ni tofauti na mtu ambaye namtamani. Kwa hiyo kuna wakati yule mtu yule mimi ambaye ni mimi najijua, watu hawamtegemei. Kwa hiyo inabidi nijifiche.
Aha.
Mhm.
Kwa hiyo huwa unajificha vipi? Kiwigi ama baibui ama
Kujificha of course, yani mimi naweza nikabadilika vyovyote yani ukaona ni mwanamke wa Kiislamu kabisa anapita hapo, yani utanijua. Yeah.
Okay.
Naweza kubadilika kwa namna nyingi.
Okay, so lakini umekataa kutuambia kwamba ni wapi ukienda mara nyingi huwa unajificha, sio?
Maeneo mengi, yani mfano naweza kaa labda ninafika mahali hoteli fulani, naingia hoteli fulani na staki, hapana, sio kujiba, sina vya kujiba, lakini sitaki attention.
Ukiwa unajiiba au?
Unajua mara nyingi unakuta ile mtu anataka kusalimia, sitaki hiyo, au labda naingia madukani, sitaki attention, nataka niwe mimi.
Ndio.
So hivyo.
Okay. Lini ulijua una kipaji?
Kwa kweli sijui ni lini, naomba niwe mkweli, na bahati mbaya sana sikuwahi kukutana na mtu au kupata mtu wa kuniambia nina kipaji. Mimi ni product ya kujitafuta. Maisha ya kusema natamani, natamani. So unajaribu hiki, unajaribu hiki, hivyo. Lakini kumbuka nimelelewa kanisani, so malezi yale ya kanisani, unaambiwa imba ukiwa bado watoto, unaenda vijana unaimba. Hivyo basi baadaye nilichokuwa najua kabisa ninachoweza kukifanya nikiwa kanisani ni kuimba, ndio kitu rahisi.
Okay. So sidhani kama kuimba ni rahisi, because even though wanasema kwamba binadamu amezaliwa anajua kuimba na kuchora. Ni vitu ambavyo vinatakiwa tu kuwa kutengenezwa ili aendelee.
Yeah.
Ingawa mimi kusema za kweli siwezi kuimba, ila na sikio la kusema kwamba huyu anajua kuimba, huyu hajui kuimba.
Yeah.
Kuna mtu yoyote ndani ya familia yenu alikuwa anaimba?
Mm-mm. Kabisa.
So uliishiaje kanisani?
Nimelelewa katika familia, nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Nimelelewa hivyo. Maisha ya familia ya Kikristo definitely watoto wataenda kanisani, wana mazoezi yale ya watoto, wana siku za watoto, wana mafunzo ya watoto. Kwa ndivyo nilivyokuwa. Yeah.
Ulikulia wapi?
Kigoma.
Okay. So naomba uniambie kama hautojali jinsi ambavyo ulikuwa wewe umetoka kwenye familia gani?
Yeah.
Mkoa ngapi pengine, na wewe ni mwanamuziki pekee kwenye familia yenu?
Mwanamuziki pekee ndio. Mimi ni mtoto ambaye nimetoka kwenye familia za Kiafrika kubwa kubwa kwa kweli.
Familia kubwa, hata mimi. Sisi kwetu tuko 9, tulikuwa 9 at least.
Yeah.
Mmoja amefariki tu hivi karibuni.
Yaani same kama mimi sasa.
Aha.
Lakini kadhaa wamefariki.
Oh, maskini. Pole sana.
Maisha.
Girls, boys, wengi?
Yeah, boys wengi lakini like half half.
Okay.
Yeah.
Mapenzi yako na Kenya. Umeonekana kuwa kuna mashabiki wengi sana huko. Unadhani kwa sababu gani?
Sijui ni wazungumzie, napenda kuzungumzia mtu vizuri. Wa Kenya kwanza nawashukuru kwamba kwa mapokezi walionipokea wakati nikiwa najitafuta. Na kitu kimoja ambacho nikaja nikagundua na Kenya, wanajua kutambua talanta and then pick it. Wanaweza kuona mtu ana kitu, they go for it. Tofauti sana na sisi Wabongo. Hata kama nikimwona Salama anaweza, Salama sasa huyu itakuwa vipi? Tunachukua muda mpaka Salama ajitafute mwenyewe, apambane, akianza kutoboa ndio sasa tunaweza tukamapproach Salama. Lakini tofauti kidogo na Wakenya. Wakenya wakiona kuna kitu kiko ndani ya mtu, anybody can come to you na aweze aone kama anaweza kusupport na kupeleka mbele.
Okay, so mara ya kwanza ulivyoenda ilikuwaje? Na unaweza kukumbuka ilikuwa lini?
Very bad experience kwa sababu kule kuna wakora. Very bad experience. Nakumbuka nilipokelewa kwanza, mara ya kwanza kabisa nilipokelewa kanisa zuri, nikapokelewa vizuri, nikahudumiwa vizuri. That was it. Lakini nikiwa bado sielewi what is it. Yaani unajua unapelekwa na mtu. Lakini sasa ya kuitwa mama, nimeenda nimehudumu, nikapewa check. And I was okay, a very good check. Kwenda kudeposit ika bounce. Sasa imagine hizo procedure, najaribu kupiga. Hey, very bad experience. So akili kanirudi nikasema okay, these are the people. Then ikabidi sasa nirudi nianze kujipanga nao, kuanza kuwajua, na nashukuru nikapata rafiki yangu mzuri Geraldine, akawa yani ni mtu wangu, nikienda lazima nishike mkono, sema don't do this, don't go this, hivyo. So alinisaidia sana kujifunza kuwajua watu wema, wabaya na namna wanavyo behave, kwa sababu wale wanakuwa kidogo charismatic, aggressive, yeah.
Aggressive kidogo.
So alinisaidia sana, na hiyo ikanifanya niwajue mapema na kuwa makini sana kufanya nao kazi, nijifunze vitu gani wanapenda, wanapenda mtu wa aina gani, and then nianze kutransform Christina ambaye anaweza kuendana na wao. Na hicho kilinifanya wao pia wanipende sana, kwa sababu sikuwa na utofauti nikikaa nao. Kuna namna fulani Wakenya walikuwa wanachukulia Watanzania walivyo. And then, yani mfano kitu cha kwanza ukutana na Mkenya, hata kama so mzungumzaji mzuri wa Kiingereza, lakini akijua huyu ni Mtanzania anaanza kumchapa na Kiingereza, akidhani Mtanzania ukimpiga Kiingereza hivi ana shake. So umenielewa? So mimi nikaa najifanya fala sana, yani sijui chochote. Kwa akija yani kama sijui, ili nimpate nijue huyu ni nani, anataka nini. Hili nisaidia sana na ilinipa nafasi ya kufanya nao kazi kwa ubora, kwa uzuri. Najifunza sana wao wanataka nini na huwa wanafanya vipi, speed. Unajua wakati mwingine wao wana speed kali. Nikajifunza kuongeza speed katika utendaji wangu, kuongeza speed katika maamuzi yangu. So somehow walianza kunikubali kwa sababu at least hatuna gap kubwa sana na wao. But I took time.
That's nice.
Yeah.
Wanasema ukitaka kujifunza inabidi uchukue muda.
Oh yes.
So I think mara ya kwanza ulivyotapeliwa ilikuwa experience nzuri. Ulipata hiyo pesa au?
Wapi? Alafu bahati mbaya kabisa, ina maana kwa sababu cheki kibounce, unajua wanakukata pia hata benki kule ambako, yeah, kwa sababu kuna ile penalty, so nilipoteza hata zaidi.
Maskini. Huyo mtu hujawahi kukutana naye tena.
Nimekutana, it's life, unachukulia poa, lakini najuaga kuna disadvantage kwa mtu anayefanya hivyo. Unfortunately, siamini kama alikuwa anaendelea na vitu alikuwa anafanya. Yeah. Hata ile shughuli ya Mungu alikuwa na, unfortunately, siamini kama alikuwa anaendelea kufanya.
Unadhani kwa sababu gani washabiki wako wanakupenda? Just kwa mawazo yako.
I am me. I am the real person. Yule unayemwona hapa is the one. Nimefanya kazi kubwa ya kama nilivyosema, kumtafuta sana Christina. Na Kila ninapokuja mahali na muexpose Christina, not the msanii Christina, na imenichukua muda kumtaka the person unayeongea naye hapa afikie hapa, not anyone else, sio kiumbe tofauti. Na nataka nikwambie, I got married very early at a very young age. Na mimi nikiwa na miaka 20, I already had a baby. By 26 nilikuwa na 3 kids.
Wow.
And that was it. So by 26 kiumbe hapa nina watoto watatu. But guess what? Sikuwa najijua who is Christina. Nilikuwa na matamanio mengi. Yani kila ninachokiona nataka kuwa kama yule. Then I'm a very strong believer. Nikawa naomba, napenda kuomba, naomba, naomba Mungu yani. Lakini kwa sababu ya family and hizo unajua malezi yale ya kifamilia zetu za Kiafrika, sikuwa na ule mwanga mzuri. I was taken as a housewife, and yes I was, but kuna mtu namtamani. There's this lady namtamani, simjui ni yupi, but natamani mtu fulani. What I did, niliamua mimi mwenyewe kufanya jitihada za mimi mwenyewe. Nataka nije kwenye swali lako. Nilifanya jitihada za mimi mwenyewe. Salama, nilikuwa mtu ambaye nategemea mume from zero to whatever number. Kila kitu. But nikasema yule mtu ili nimfikie siwezi kuendelea naye maisha. Nikaanza kuuza karanga Salama.
Maskini.
Karanga zile za shilingi 10, enzi hizo shilingi 10 za kukaanga Salama.
Za kukaanga au za
Funga na funga, na nilikuwa naweka hapo mbele ya nyumba, but nikachukua, nikapata courage, nikatafuta mwalimu sababu nilikuwa nakaa karibu na shule, kampa mwalimu ananiuzia shule at least akimaliza tunagawana kasenti. You know. Nikaa nauza karanga, nikaongeza ubuyu. Sasa kwa sababu nilikuwa na watoto, so na majirani wanakuja sana wananiuzia ulezi, si unaelewa? Ulezi. Sasa nikasema mimi mbona wananiuzia afu mimi sina kitu cha kuwauzia? Basi mimi nikajiongeza. Nikaenda kuchukua karanga Buguruni. Nani? Kanga kwa Mnyamani Buguruni. Ili wakija nasema ili na mimi nichukue na mimi niungishe. So nachukua either nakopa naye namkopesha. Hivyo. Lakini ikaenda ikaenda nikaona hii biashara ya kukopesha hii wananidhulumu. Hawanilipi.
Kidaftari kinajaa.
Hawanilipi vizuri. Nikahama nikaenda nikanauza lambalamba Salama. I did all those stuff. Nimeuza hivi vitu vyote to become who I am. Lakini pamoja na kufanya hivyo, nilichokuwa nakitafuta Salama, nilikuwa natafuta sadaka tu. Nipate sadaka nikienda kanisani, nitoe sadaka au nimsaidie mtu. Ilipofika mwaka 2000, nakumbuka mwaka 2000 tulikuwa tumetangazwa dunia inaisha. Something big is happening.
Mambo ya kibwetere yale.
So I was ready, si prepared, I'm unprepared, sielewi, lakini confused. Kumbuka wakati wote sijijui. Unaweza ukagrow ukawa 25, ukawa 26, ukaonekana big girl, lakini hujitambui wewe ni nani. I've been through that. Mpaka nilipofikia uamuzi nikasema no. Nilipoanza kuona kuna wanawake doing something wa injili, and then nikanaonyesha kidole nataka kuwa kama yule. And there were few, kwa sababu wakati hata wale wanaoimba kanisani mostly zilikuwa kwaya. Ukisema unaonekana wewe peke yako unaonekana muhuni, mnaanza kufanya peke yenu wahuni, umeelewa? So hakuna courage ya kumfanya mtu anaweza kainuka. But nilipoanza kuona at least huyu kainuka, nikasema nataka kujaribu. So for me kufikia hapa, experience kubwa nilionao ya kujaribu chochote ninachoona kwamba naweza. Let me try. Lakini nina picha ya mtu ninayemtaka. Japo huyo mtu haonekani Salama. Huyo mtu baada ya mitandao kuingia, kwa sababu wakati tunafanya hivyo vyote hakuna mitandao, hakuna Facebook, hakuna YouTube, hakuna nothing. Unachukua usipomwona Salama kwenye TV basi ehe.
Nimekula kwako.
So wakati mitandao imekuja, tungekuwa na access na vitu vingi sana. I wanted the queen. I was seeing myself a queen. Aina gani ya queen? I don't know, but the queen. I was seeing myself a first lady. Aina gani ya first lady? I don't know, but a first lady. So nilikuwa na kazi ya kutafuta ma first lady wana behave namna gani. Kila nikiangalia historia yangu na first lady inakata.
First lady muuza karanga. Lakini very interesting, nikanaangalia ma first lady wana behave vipi in public, wana dress vipi, queens wanaongea vipi, so polite. And hizo mimi nikaanza kufanana, nataka kufanana na watu wa hivi. That is me.
Wow.
Yeah.
It's beautiful.
Yeah.
It is. Again, nakubaliana na wewe. Halo, asante sana Jessica. Kula tano kwanza. High five. Tano tutadondosha glass. Christina, karibu.
Asante. Wow.
Karibu sana, inafanana na Queen.
I love that.
Yeah, asante.
Call me that name.
Asante sana.
Yeah.
Yes. Narudia kusema kwamba nakubaliana na wewe kwa sababu binafsi natamani ningekuwa nimeota zaidi wakati mwingine, even though naamini kwamba ndo kwanza tumeanza.
Yeah.
Lakini growing up pia mi ilibidi nikue haraka sana kwa sababu ya circumstances. Mi sikuolewa mapema kama wewe, lakini ilibidi niondoke nyumbani mapema. Kwa hiyo nilianza kukaa mwenyewe when I was 16.
Wow.
Yes. So hivyo shule na what I have right now ni kama wewe, ni jasho langu, ni ndoto zangu ambazo nimeota.
Yeah.
Kwa hiyo wito tu kwa ambaye anatuangalia au kutusikiliza, ota zaidi, yani taka more, cause kila kitu kinawezekana.
Perfect. Yeah. Yeah.
Huwa unazungumza na watoto au vijana? Do you do that? Kwa sababu naamini inaweza ikawasaidia sana. Au ukiwa kanisani unafanya hivyo?
I do, and I love doing it. Na naomba kupitia kipindi chako, anybody ambaye ana chance anaweza kunipa chance ya kuongea na young generation, tukianzia watoto. I'll be so glad, kwa sababu kuna makosa mengi tumeyapitia. If we had people ambao wangetuongelesha, maybe tusingeyapitia. Kwa sababu naamini vingi ambavyo mzunguko mkubwa ninaozunguka mimi, ambao pia umesema nao umezunguka, kama tungekuwa na watu sahihi wa kutuongelesha, tusingezunguka mizunguko hiyo hapo. Tungeenda straight forward. Maybe ningekuwa na hatua kubwa kuliko nilionayo leo. Na issue sio tu hatua, maybe ningekuwa na matokeo makubwa zaidi au kuwa msaada mkubwa kwa jamii yangu.
Lakini Mwenyezi Mungu anakupa kutokana na urefu wa kamba yako, si ndio?
Yeah.
Eh?
Ehe.
Okay, so nataka turudi kanisani.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukaja kuwa na kazi ambayo unaifanya na wito ambao unaufanya?
Matokeo ya kukua. When I was a kid, a young girl, nisingefanya vyovyote ninavyofanya leo. Lakini kitu muhimu, I was in the right place. Mahali ambapo ningekuwa nakuwa nikiona vitu. Ningekuwa nakuwa nione wengine wanaofanya. Sikuwa na any dream ya kufanya chochote ninachokifanya. No dream. Lakini niko kwenye mazingira ambayo naona vitu. So it's up to me kujiongeza. I was in the right position, in the right place, but sikuwa tu na sauti gani naweza kuisikia, nani anaweza kunilead. Yeah.
Yeah.
So ukiniona hapa nilipo, nachokifanya ni matokeo ya kukua. Nilikuwa mtoto, nilikuwa najifunza, nafanya, nafanya, nafanya. Mungu ameona nimefikia mahali ambapo sasa I can be, naweza kuwa msemaji, naweza nikasemea mtu mwingine kwa sababu I've been into that life. Nime experience makosa mengi ambayo binafsi nimeyafanya, nime correct makosa, sikukaa chini, I stood up and go forward. Kwa makosa, kwa mema, kwa yote mafunzo niliyoyapata naweza nikasema kwa ajili ya mwingine.
Nice. So siku yako inakuwa iko vipi, Christina? What time do you usually wake up? Na unalala saa ngapi kikawaida kabisa?
Kikawaida kabisa naweza nikalala saa 4, saa 5, lakini salama naamka saa 8 usiku. Nikiamka, yani maybe nilale tena kama sina jambo la asubuhi sana, labda nilale tena asubuhi saa 11. Lakini mostly ukiniona hapa nimeamka saa 8 na sikulala kabisa.
Ukiamka saa 8 ni kusali.
No, not really kusali, meditation. Na nikiona kuna ideas, yani usiku ni muda ambao of course naweza kusali, but I take most of the time kumeditate. Na kimeditate nikipata ideas, naona ideas zina flow, vitu vina flow, I take my pen. In fact, huwa nalala na Biblia yangu hapa na notebook yangu hapa na kalamu.
So nikiona vitu vina, I start writing. I write a lot. I write, I write. Unaponiona asubuhi hata kama ukiona macho mekundu, it's fine for me. Hivyo tutakama kama nimekaa vipi, it's fine for me, but I have a concrete idea ambayo nimeiweka hapa, ambayo hiyo najua ndio inanipeleka mbele to become the person you see today.
Okay. Social media sasa. Tuhame huko kidogo. Social media imekuwa ni kitu ambacho ndo kitu yani kwa maisha ya siku hizi.
Yeah.
Wanasiasa wanatumia, sisi tunatumia, wanamichezo wanatumia, kila mtu anatumia.
Yeah. Yeah.
Mtu akikuuliza leo kuhusu social media kwa mawazo yako, unadhani ni kitu kizuri au ni kitu kibaya?
Kizuri sana. Nakumbuka.